Okay, mimi ni Mishen Town. Hakikisha kumesha subscribe YouTube channel yangu ili kuwa unapokea notification za habari zinazotokea kwangu. Leo na share kwa watu wale wavivu. Utafute pesa, kazi yenu mnadanganywa kwamba nenda kwa mganga, sijui upewe dawa, sijui na nini. Of course kwamba huko nako pia unaweza ukaenda ukatafuta ukapewa dawa sijui nini, wakakwambia toa ndagu, ufanye vitu vingi tukusafishe, lakini yule zote mara nyingi ni nguvu za shetani. Lakini katika maandiko kuna vitu vingi ambavyo vimeandikwa. Leo na share na wewe kipande kidogo. Katika kitabu cha Methali sura ya 13 mstari wa 4 inasema, nafsi ya mtu mvivu utamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Naona kwa kinachokufanya uwe na maisha mazuri katika ulimwengu wa sasa ni kuwa na bidii, sio uvivu. Uvivu unaweza ukakupelekea pabaya. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Methali sura ya 13 mstari wa 4 inaeleza hivyo kwamba nafsi ya mtu mvivu utamani asipate kitu, bali nafsi ya mtu mwenye bidii itanenepeshwa. Kwa ukiwa na bidii, ukiwa na focus, unaweza ukapata matokeo, na imeandikwa hivyo kwa sababu Mungu hawezi kukuletea kitu ambacho hakina matokeo. Kwa ukiwa na bidii ndio utapata pesa. Kisha kwamba unajituma, una focus kwenye mambo ya muhimu ili uweze kupata pesa. Achana nayo mambo ya kiuni ya kudanganywa, sijui ufanye upige ndagu, sijui nini, utoe makafara, sijui na nini. Jitume, hakikisha unasali, unajituma, ndio matokeo yanakuja. Usiwe mvivu tu kwenye maisha, ishi tu na hicho. Ukitaka kujifunza mambo mbalimbali kuhusu vifungu vinavyohusiana na uchumi, pesa, namna ya kutafuta pesa za kihalali, hakikisha.